Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ufisadi, ukosefu wa ajira, kutokuwepo kwa usawa pamoja na kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu nchini Afrika Kusini. Tunaangazia mchanganyiko wa mandhari iliyoangaziwa katika hotuba ya Rais Cyril Ramaphosa. Baadaye, watoto wako wanajifunza nini wakiwa shuleni? Je, wewe mwenyewe ulipata elimu kamili? Tunakadiria ubora wa elimu barani Afrika na uhusiano ulionao na utajiri. Kisha tunakutana na mwanamuziki kutoka Kenya, tudokeze jinsi ya kufanya muziki kuwa tija. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, bila shaka hujambo na karibu. Barabara kabisa, hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Mimi ni David Nkya. Sasa zikiwa zimesalia miezi mitatu kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu nchini Afrika Kusini, rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa alihutubia kikao cha pamoja cha bunge Alhamisi akiratibisha mikakati serikali yake itakayokiangazia ndani ya muda huo. Cha kwanza kitakachowafaidi zaidi barobaro nchini humo ni kupunguza idadi ya vijana ambao hawajapata ajira, idadi hiyo ikiwa asilimia 27.5. Watu wasio na ajira nchini humo ni wengi wao wakiwa ni vijana pia. Ramaphosa pia amefuatilia mbali kigezo cha vijana kuwa na uzoefu wa kazi kabla ya kuajiriwa katika taasisi za serikali kuhakikisha wanapata ujira pamoja na wanaomaliza masomo. Pili ni kuiokoa kampuni ya uzalishaji umeme nchini humo Eskom iliyo na deni la dola bilioni 31 kwa kuipa msaada wa kifedha kando na kuigawanya kuwa na taasisi tatu. Sasa licha ya kupokezwa hali mbaya ya uchumi, uchumi wa taifa hilo unaratibiwa kukua kwa takriban wastani wa 1.3, kiwango cha chini mno kuliko mwaka jana kutokana na changamoto zilizoikumba taifa hilo katika sekta ya madini, uwekezaji na mambo mengine. Sasa mwandishi wa BBC kuhusu masuala ya biashara na uchumi Zawadi Mudibo alituchanganulia swala hili na aliangazia hotuba hiyo na kuzungumza na wakazi wa nchini humo kuangalia namna walivyoichukulia.
Rais Cyril Ramaphosa aliweza kuhutubia umma kutoka majengo ya bunge hapa jijini Cape Town na kueleza ni jinsi gani anavyopania kufufua uchumi wa taifa hili.
Eskom iko mashakani na hatari inayoipa Afrika Kusini ni kubwa mno.
Baadhi ya mambo aliyotaja ni jinsi atakavyokabili ufisadi pamoja na kuwapa vijana habari njema ambayo ni kuondoa au kufutilia mbali hitaji la uzoefu kabla ya kupata ajira katika makampuni ya kiserikali. Swala ibuka, umma wana hisia zipi?
Oh, yesterday's waste of money.
Jana waliharibu tu pesa. Ndege ilipaa hapa, ilionekana vizuri, lakini sikuona maana yake. Ni kama walikuwa wakijifurahisha badala ya kutumia hiyo hela kuboresha maisha ya wananchi wa Afrika Kusini.
I believe the direction is correct.
Naamini mkondo wenye kuchukuliwa ni sawa na nina matumaini, na pia naamini ya kuwa kuna kazi kubwa ya kufanywa mbele yetu, na nina matumaini kuwa hakuna mhusika yeyote atakayekosa kufanya sehemu yake, iwe ni serikali au sekta ya kibinafsi, na tunahitaji mabadiliko.
Ufisadi ni mojawapo ya vitu vinavyotulemaza kwa sasa. Tunahitaji umakini katika mashirika ya kimataifa pamoja na hatua kali kwa wafisadi ili maafisa wanaohusika wapate kuwajibika.
Mbona wasichukue hatua? Mbona wasitudhihirishie kuwa wanamaanisha wanachotuambia? Kwa kuwa asilimia 90 ya vijana hapa Western Cape hawana ajira. Wachukue hatua za haraka kukabili shida hizi.
South African corruption is extreme.
Ufisadi wa Afrika Kusini umevuka mipaka, kwa sababu nafikiri watu wana ubinafsi na tamaa ya kujilimbikizia kila kitu. Nafikiri tunahitaji kwenda polepole, lakini ili kufanya hivyo sharti tupate mtu atakayeelimisha umma, kwa kuwa watu wana hofu, wafisadi wana hofu ya kuwa maskini.
Na sasa naungana naye Paul Mashauri, mwanauchumi kutoka Dar es Salaam, Tanzania, aweze kutujuza zaidi kuhusiana na swala hili. Paul, unafikiri kwa sababu gani serikali ya Tanzania inaonekana kujali zaidi uchumi wa Afrika Kusini?
Kwanza kabisa makampuni mengi ya hapa Tanzania yanatoka Afrika Kusini na wananchi wa hapa wamekuwa wakipata ajira katika makampuni hayo na pia bidhaa. Kwa hiyo uchumi wa Afrika Kusini unapoanguka kwa namna moja au nyingine unaathiri kwa kiasi kubwa sana uchumi wa Tanzania.
Sasa unafikiri ni kweli Ramaphosa ana nia ya kuokoa uchumi wa taifa hili ama ni kwa sababu tunakaribia uchaguzi?
Cha kwanza, maamuzi ambayo ameyafanya ya kufanya mabadiliko katika shirika la Eskom si mabadiliko mapya sana, kwa sababu yamekuwa yakipendekezwa katika miaka mingi sana. Na tatizo kubwa la Afrika Kusini hasa katika mashirika haya ni ubinafsi pamoja na ufisadi. Na yeye amesema si tu kufanya mabadiliko, lakini pia kufanya mageuzi makubwa katika uendeshaji wa mashirika haya hasa katika uongozi.
Dhahabu ambayo imekuwa tegemeo la uchumi kwa muda mrefu Afrika Kusini sasa inaonekana kuisha. Kuna uwezekano wa nchi hii kuibua namna mpya ya tegemeo la uchumi kwa sababu dhahabu inaonekana kuisha?
Kama ukisikiliza hotuba ya Ramaphosa, amezungumza kuhusu kutengeneza ajira katika maeneo mengi sana. Amezungumza katika viwanda, amezungumza katika biashara ndogo ndogo na hasa kwa vijana kwenye teknolojia. Hii inamaanisha sasa Afrika Kusini inawekeza sana katika aina mbadala ya kutengeneza kipato zaidi tu ya kutegemea madini, ambapo kwa kiasi kikubwa pia amekuwa yakianza kuadimika nchini Afrika Kusini.
Asante sana Paul Mashauri. Na kwa sasa basi tutupie macho taarifa za kibiashara zinazokuhusu. Rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anaendelea na ziara yake nje ya nchi hiyo baada ya kuapishwa kuwa rais wa taifa hilo, ikigubikwa na mgomo wa wafanyakazi wa umma. Tayari ameshauriana na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na rais wa Kongo Denis Nguesso. Hatimaye wanahabari wa shirika la BBC waliokuwa wamekamatwa nchini Uganda kwa kufuatilia taarifa za wizi na uuzaji wa madawa ya kulevya hatimaye wameachiliwa huru. Kulingana na Reuters, msemaji wa serikali Ofwono Opondo anasema kuwa bado haijabainika sababu zilizopelekea kukamatwa, ilhali walikuwa wakisaidia serikali kuvumbua uozo uliopo. Raia wa Gabon kumradhi, watalazimika kulipa kodi ya asilimia 7 ili wapate huduma za kusafishiwa mijini na kuokotoa takataka. Agizo hilo ambalo tayari limepokea pingamizi kutoka kwa umma litaongeza pia kodi ya umeme. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutaangazia baadaye nionyeshe jinsi ya kuchuma fedha. Tunakutana na mwimbaji kwa jina la Munju Re anayetupa ufahamu wa kuchuma fedha na namna ya kufanya hivyo. Barabara kabisa. Tuangazie elimu sasa, ambapo unaamini kwamba ulipata elimu bora na uliostahili. Sasa vyuo bora 8 kati ya 10 barani Afrika kwa sasa vipo nchini Afrika Kusini. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka kwa kampuni ya utafiti ya Uhispania ya Webometric. Vyuo vingine viwili vinatokea nchini Misri na Kenya, ambapo nafasi hizo zimetokana na matokeo chanya ya uwiano wa kisayansi pamoja na teknolojia itumikayo, uhusishwaji wa jamii sambamba na ushawishi wa kisiasa. Sasa shirika la kimataifa kumradhi la UNESCO limesema kwamba asilimia 38 ya watu wazima kutoka Afrika hawajui kusoma wala kuandika. Hii ni sawa na watu milioni 153 kwa upande wa Afrika Mashariki. Kenya ambayo inaongoza ilitajwa na Benki ya Dunia mwaka 2018 kuwa na asilimia 60 ya wanafunzi wa darasa la pili ambao hawawezi kusoma na kuandika. Kwa upande wa Uganda pia inayoshikilia nafasi ya pili kwa ukanda wa Afrika Mashariki ilikuwa ina watu asilimia 30.8 kumradhi ya watu wasioweza kusoma wala kuandika. Na kwa upande wa Tanzania ambao ni ya tatu kwa ukanda wa Afrika Mashariki na watu asilimia 24.2 ya watu wasioweza kusoma wala kuandika. Hii ni kwa mujibu wa UNESCO. Sasa naungana naye Profesa Catherine Ndungu, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta kutoka hapa Nairobi. Karibu sana Catherine. Unafikiri kwa sababu gani kuna idadi kubwa ya watu kama hawa ambao hawawezi kusoma wala kuandika?
Kwa hakika tukiangalia hali ya mazingira yetu tunaona ya kwamba elimu imetiliwa nguvu sana, lakini itikadi za watu zingali zinayoyoma kuhusu manufaa ya elimu, kwa sababu hapo awali watu walihusisha elimu na kipato na kazi, lakini sasa hivi tunaona ya kwamba kuna watu wanamaliza elimu lakini hawapati kazi. Kwa hivyo hali hiyo inachangia katika kufanya watu wadunishe elimu.
Unafikiri vyuo vikuu vinatoa masomo yanayosaidia watu kuweza kupata ajira baada ya kumaliza kazi?
Kwa hakika ni lazima tuone ya kwamba si lazima uoanishe kazi na masomo. Elimu inapaswa kukuandaa kuishi katika jamii katika hali yoyote ile, na ndivyo tunapopatia watu shahada tunawaambia shahada hiyo iwasaidie kufanya chochote ambacho wanaweza kufanya katika mazingira yao. Lakini sasa wanataka kuhusisha na kazi ya moja kwa moja, kitu ambacho sioni kama kinafaa.
Ni lazima tuwe na mapana ya kimawazo ili tuweze kusaidiana hata ukijipata katika nyanja gani.
Sasa ushauri wako kwa washikadau kuhakikisha kwamba anaimarisha ubora wa elimu ni upi kwa ufupi kabisa?
Ningetaka watu wabadilishe mitazamo yao kuhusu manufaa ya elimu, ya kwamba usipopata kazi basi wewe huna elimu ama huna manufaa katika jamii, na kazi si kuajiriwa tu, hata wewe mwenyewe unaweza kujiajiri na ukapata kipato chako.
Naam, nikushukuru sana. Sasa kutoka eneo la South B jijini Nairobi, kijana mmoja ameanza kutamba katika muziki ama sekta ya muziki. Tukutana naye kujifunza zaidi kuhusu maisha ya mwimbaji na kupata ushauri kwa vijana wengine wanaotaka kujitosa katika fani hii. Tizama.
Naitwa Munjure, mfalme wa Adidas in Kenya. Fidingwa. Nilianza mziki kitambo, kitambo sana. Nilianza kwanza kama mchezaji ngoma, ikaenda hivi, nilikuwa napenda kuimba sana. Nikaunganisha, nikaanza kuimba, bado nikicheza ngoma. Na saa hizi niko na miaka 2 kwa kuimba na inafanya vizuri. Muziki inakuja kidogo kidogo, bado tunaitikiwa, unapata umeitwa ukaimbe mahali fulani, unapata unaitwa uende ukaimbie watu fulani, na yani riziki bado hatuwezi kataa. Changamoto ni bado mimi sijajulikana sana, kwa hivyo ni mimi nifike pale pali napata pesa fulani ama napata riziki fulani. Na pia kwa watu wengine wenye wasikizi muziki yenye mimi nafanya, maana bado inakuwa ni changamoto juu hutajulikana uko hapa unafanya hivi. Vijana, nyinyi mko pale nje, usilale, usilale, amka, enda studio, fanya kazi, andika, imba, imba, imba mpaka watu wanakutafuta uwaimbie. Kwa hivyo usiwahi kata tamaa, ongeza nguvu, twende kazi.
Na mambo haya. Sasa na iwapo ilikupita basi gazeti la Daily Monitor la Uganda linaripoti kwamba rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni amepinga pendekezo la kugeuza wanawake wenye maumbile makubwa kama kivutio cha watalii. Museveni amesema kwamba baraza la mawaziri halikupitisha mpango huo. Kumekuwa na mjadala nchini Tanzania katika mitandao ya kijamii baada ya mbunge mmoja kulishauri bunge kuwekeza ama kuanzisha utaratibu wa kukagua wanaume walio na mkono sweta ambao hawajatahiriwa. Mbunge wa viti maalumu Jacqueline Ngonyani amependekeza hatua hiyo katika hoja ya kujadili udhibiti wa maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini humo. Mwisho wa Mitikasi Leo kutoka BBC, kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni David Nkya. Kwa heri kwa sasa.